Sees each tear that falls and hears me.
Asante, nashukuru Bwana asubuhi ya leo, Jumapili ya leo ambayo ametupatia. Majina yangu ni Reverend Moses Macharia Ngotho. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Thika Central Local Church Assembly. Ningelipenda siku ya leo, wapendwa, niwakaribishe katika kanisa letu Full Gospel Churches of Kenya. Na leo ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia. Kanisa letu tuko hapa Gatitu kushikana na Metro Petrol Station, tuko hapa nyuma yake. Ninawaalika wapendwa wote na wote ambao wanatutazama kwenye mitandao, na ili tukaweze kushiriki katika mahubiri ya siku ya leo, na tukiona vile ambavyo Mungu atatuwezesha kufanya na kuendelea kuyatenda katika siku zetu. Kwa hivyo karibuni sana, nikiomba Mwenyezi Mungu ya kwamba jambo tulilo nalo na ambalo limetufanya kuingia katika mitandao, ya kwamba yeye atatuwezesha kuweza kufaulu na kutokezea vizuri. Kwa hivyo tunapoenda kusikiza neno, tunaenda kujenga katika msingi wa neno la mwaka huu, na ambao dhimu yake ni setting the pace, neno ambalo tumelitoa katika Matthew chapter number 5 verse number 13 up to 16, na tukaipa kichwa ambayo ni setting the pace. Ninawakaribisha kwa moyo ulio safi. Neno ambalo tutaenda kulisikia siku ya leo, tutakuwa tukijenga katika msingi wetu wa neno la mwaka, na ambao tumesema ni kuset the pace ama setting the pace in 2020. Nitakuwa nikisoma katika Zaburi 11 kuanzia laini ya kwanza mpaka laini ya 5 pale, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwema, atatubariki, atatuinua katika ule ujumbe, na hatimaye tutaweza kuomba kwa pamoja, na baadaye tuone vile ambavyo tena Mungu atatuendelesha ama atatupeleka kwa imani, tukijua ya kwamba yeye ni pamoja nasi. So tusome neno. Tunasoma katika Zaburi 11 na laini yake kwanza 1 mpaka laini ya 5, na tunasoma: kwake Mwenyezi Mungu na kibiria usalama. Mnawezaje basi kuniambia, ruka kama ndege mpaka milimani? Maana waovu wanavuta pinde, wanaweka mishale tayari juu ya uta, wawapige mshale watu wema gizani. Kama misingi ikiharibiwa, mtu mwadilifu atafanya nini? Mwenyezi Mungu yumo katika hekalu lake takatifu, kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu kiko mbinguni. Kwa macho yake huwachungulia wanadamu na kujua kila kitu wanachofanya. Mwenyezi Mungu huwapima waadilifu na waovu, huwashikia kabisa watu wakatili. Asante. Neno la Mungu katika Zaburi, Daudi katika siku zake alipokuwa akishindana ama akipigana kwa sababu ya uzito na vita alizokuwa nazo na Sauli, wakati mmoja akawa vita zimemlemea sana. Na Zaburi ambayo tumeisoma, Daudi ananena kuhusu yale ambayo yalikuwa mapito yake na jinsi ambavyo alivyopatana na vita ambazo Sauli alikuwa ameinua dhidi yake. Na katika neno hili ambalo Daudi analinena, akanena kwa sababu ya vile ambavyo roho za watu tunapofika katika mahali ambako tunakimbizwa na maadui, mahali ambako tunakimbizwa Na shida, mahali ambako tukikimbizwa na yale ambayo yanatupata, wakati mwingi kama wanadamu tunaanza kujitafutia njia ambazo tunaweza kutokea kwazo. Na Daudi kama wakati ule anasema ya kwamba kuna watu ambao walileta ushauri kwake wakimuuliza kuruka kama ndege, kuweza kutafuta mbinu ambazo ni za kutokea kwenye shida. Na alipokuwa anatazama akasema ya kwamba kwa sababu ya kuwa na ujuzi na kuwa na mtu ambaye amekaribia Bwana, alijua ya kwamba hakuna mahali ambako mwanadamu anaweza kupita aweze kuutoroka ama kutorokea uso wake Bwana. Wanadamu kama Sauli walikuwa wanaona ya kwamba wanaweza kumweka chini Daudi, lakini Daudi alikuwa amefahamu vizuri ya kwamba maisha yake mikononi mwa Bwana ni salama. Akifika katika laini ya tatu katika lile neno ambalo tumelisoma, Daudi akauliza swali ambalo wakati mwingi tunataka sana kuhubiri katika hili neno, akiuliza kama misingi ikiharibiwa, je, mtu ambaye ni mwadilifu atakuwa wapi? Msingi ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Na Daudi alifahamu kuhusu misingi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ametoka katika jamii ambayo alikuwa amepandwa vizuri katika kumjua Bwana na kuishi mtu ambaye amejuana na Mungu vizuri. Katika maisha ya kawaida tunajua misingi sana wakati tunanena kuhusu mijengo, na tunafahamu ya kwamba misingi sana sana ni katika mijengo, na kwa hivyo tunajua vyema kwamba jinsi ambavyo nyumba inavyoshibiwa misingi mizuri ama inavyotumiliwa ama inahusishwa materials ambazo ni nzuri, msingi wa ile nyumba unakuwa ni salama. Na kwa hivyo maisha ya Wakristo, maisha yetu sisi kama Wakristo, wakati mwingi tunapokibizwa na shida, ni vizuri kujiuliza kana kwamba misingi yetu bado imesimama imara. Maana Daudi alifahamu Mungu ya kwamba Mungu akiwa na mtu na akiwa ni yeye ambaye ameongoza maisha ya mwanadamu, hata kama misingi ya huyu mtu itaweza kutingizwa, hata kama tunaweza kuwa na shida ambazo zinatukumba katika maisha na dhoruba ambazo zinaweza kuwa zikitokea mara baada ya mara nyingine hata kuendelea, yeyote ambaye amepandwa katika msingi ulio bora na msingi ulio thabiti, huyu mtu ataweza kusimama na kushinda katika zile dhoruba zote ambazo anapatana nazo. Na kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yumo katika hekalu lake. Yeye Bwana hajaondoka licha ya shida ambazo wanadamu wanapitia. Na kwa hivyo kama mchungaji, ningelipenda kusema hata siku ya leo ya kwamba shida ambazo tunapitia kama taifa, shida ambazo kanisa linapitia katika taifa letu na katika ulimwengu wote kwa jumla, ni shida ambazo zimekuja kuweza kutingiza misingi ambayo ni ya waaminifu na hata wale ambao tena sio waaminifu. Lakini heri wale ambao wamemfanya Mungu kuwa ngome kwao, maana katika msingi wa kuwa na Bwana wataweza kusimama imara, wataweza kutokea vizuri ama kushipuka wakiwa washindi, kwa sababu hakuna jambo ambalo litaweza kuwastua moyoni, maana lile ambalo wanalipitia Mwenyezi Mungu bado amekaa katika mahali pake, na yeye ananena tu kwetu ya kwamba tusimame imara katika neno lake, ambalo neno hili ndilo msingi ambao tunastahili kuwa nao na ili tuweze kufaulu vizuri. Neno Daudi akaendelea na kusema ya kwamba kwa macho yake yeye huwashungulia wanadamu. Bwana hakuna siku ambayo anakosa kututazama. Isaia akasema ya kwamba kila siku na kila ushao ya kwamba Bwana ameandika majina yetu katika kipaji chake cha mkono, na kwa hivyo anatutazama kwa kila wakati na anatuona. Na kwa hivyo hata kama tunaweza kuwa tuko katika shida, Isaya akasema ya kwamba majina yetu yameandikika katika kipaji cha mkono wa Bwana, na kwa hivyo kila wakati anapotazama anatuona.
Na Daudi naye alikuwa na ufahamu ya kwamba Bwana huwashughulia watu wake. Hata wakati ambako wanapitia kwenye shida, bado Mungu wetu anatazama, anatuona, anaona yale ambayo tunayapitia, anaona vile ambavyo mataifa yalivyo na shida. Na kwa sababu ya jukumu ambalo amelipatia kanisa, na kanisa nalo limekubali kujitoa kwa sababu ya nafasi ambayo tuliyo nayo, yeye ni karibu sana nasi, na tunaamini ya kwamba katika wakati unaofaa ya kwamba Mungu wetu atatuinua na ataweza kuturejesha, nasi tutaweza kusimama imara. Ukiangalia katika laini ya 5, Mwenyezi Mungu huwapima waadilifu na waovu, huwashukia kabisa watu ambao ni wakatili. Jambo ambalo linaweza kuwa shungu na jambo ambalo linaweza kuwa la shida sana ni kuona hata kana kwamba wakati kama huu ambao tunaupitia, ya kwamba bado kuna wale ambao hawajagundua ya kwamba shida tulizo nazo, Bwana anataka tuwe watu ambao ni wenye kurudi kwake, tumkibirie, maana yeye ndiye ngome imara, na wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Wale ambao watakuwa ni wakatili, neno lake linasema kabisa ya kwamba yeye hushukia watu ambao ni wakatili, na watu ambao ni wakatili wanaacha msaada ambao Bwana ameupeana na kuenda kutafuta msaada ambao hautaweza kuwasaidia. Kama sasa watu wengi wamepewa hata ushauri, na bado tunaendelea tukipewa ushauri ambao unatufaa kila siku, na kuna wale ambao watafuata mashauri ambayo serikali zinapeana, kuna wale ambao watakataa msaada ambao idara mbalimbali zinapeana, na neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana huwashukia watu ambao ni wakatili. Maana katika Hosea sura yake ya 4 na laini yake ya 6, Bwana anasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Maana wakati kama huu, maarifa ambayo tunapewa ya kuweza kujikinga na janga ambalo tuko nalo la coronavirus, na ambayo imechukua watu wengi na imeua watu wengine wengi, tumeona vile ambavyo wamekwama katika mahali ambako wamewekwa kama in asylums, na tunaona vile ambavyo watu wengi bado wamekatalia katika ukatili. Lakini kwetu kama Wakristo, himizo langu kwetu ni ya kwamba tuweze kuangalia na tuweze kutazama msaada wa neno la Bwana, maana neno la Bwana ndio msingi wetu, na tukishajua hivyo tutaweza kusimama vizuri na tuweze kusimama imara, maana neno la Mungu linatushauri kutii, na tukiwa watu ambao ni watiifu, msingi wetu utaendelea kuimarika. Tukiwa watu ambao ni wenye kutazama lile ambalo tunaloshauriwa na ambalo linaweza kuwa la msingi kwetu, tutaweza kusimama imara. Ni vizuri niseme ya kwamba hata wakati kama huu watu bado wanapotea, na wanapotea kwa sababu hawataki kuona lile ambalo linakuja kwao, kwa sababu kubadilika kwa mwanadamu wakati mwingine kunakuwa ni kungumu. Lakini kama ambavyo Daudi alivyouliza, nitaweza kutoroka nitorokee wapi? Siku moja akasema ya kwamba hata nikipeleka kitanda changu kuzimu, bado ninakuta Bwana mahali pale. Na kwa hivyo hakuna mahali ambako tunaweza kutorokea. Kutorokea kwetu ama kuhamia kwetu ni tukihamia katika neno lake Bwana, tuweze kusimama imara katika neno na tuone umuhimu ambao umekuja kwetu kupitia neno la Bwana na kupitia serikali yetu, kupitia ushauri ambao tunapata kwa watu ambao ni wenye idara ya afya, na ili maisha yetu na ya Wakristo wote na pia wananchi kwa jumla tuweze kuimarika, hata kwa dunia yote tuweze kuwa watu ambao wameimarika. Niseme ya kwamba Bwana wa uzima awabariki, Mungu wetu awatende mema, tunapozingatia hili neno ambalo ni la haki, neno ambalo limetukomboa na neno ambalo ndio msingi wa maisha yetu. Na tunapoenda nje, hata tunapoenda kutembelea wale wengine ambao tunakubatana na wao katika sehemu mbalimbali, tuwaulize, je, Misingi ya dunia itakapotingizwa, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki, mimi ninaomba ya kwamba akimbilie katika Bwana, akimbilie katika usalama ulio hodari na thabiti na ambao ni neno la Bwana. Na nambari ya pili, ushauri ambao tunaupata kutoka kwa viongozi wetu, rais wetu ambaye amenena sana na taifa letu, tukimbilie katika usalama wa neno ambalo limetolewa pia na waziri ambaye ni wa afya, na katika idara zote ambazo zinajaribu kuhakikisha kwamba janga tulilo nalo limeweza kurudi chini na kuweza hata kutuondokea kama taifa na taifa letu likaweze kupona. Asante sana. Mungu wa uzima awabariki. Ninapoenda kufunga, ningelipenda kusema ya kwamba ni vyema tukajihami katika maombi, na hata saa hii tunaenda kuomba, nikiwakaribisha tena katika kanisa letu siku za usoni, na nikiwakaribisha katika maombezi ili kuhakikisha kwamba tumejenga msingi wetu katika neno la Bwana na katika ushauri ambao unaweza kutoka kwenye neno na viongozi wetu walio watukufu. Asanteni sana. Tuombe. Baba mwema na Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Umetufanya haki kuweza kusimama mpaka mahali ambako tuko, na tumeona heri kuwa pamoja na wewe. Siku ambazo tumekuwa na wewe Bwana, umekuwa mwaminifu. Hata katika siku ambazo ziko usoni ama kuendelea, tunaomba ya kwamba wewe utasimama pamoja nasi. Ninataka kuweka washirika wetu wote mikononi mwako. Ninawaombea heri na fanaka katika maisha yao. Ninaomba hata katika wakati huu ambao ni mgumu na wakati ambao riziki zao zimerudi chini, mapato yao yamerudi chini, Bwana wa utukufu na Mungu wa milele, ya kwamba ukawafungulie madirisha ya mbingu, ukanyeshe mvua yako ambayo ni ya baraka katika nyumba zao na katika kazi zao. Unapotubariki pia katika afya, ukibariki pia taifa letu tukufu, taifa la Kenya, ukibariki rais wetu, ukibariki deputy president, ukibariki idara zote ambazo ziko katika taifa letu, tunapoomba ya kwamba wema na fadhili zako zikaandamane na taifa letu na hata katika dunia yote, ukatuondolee janga ambalo limetulalia. Ukifanya hivyo Bwana, na siku ambayo tutasikia kwamba kumetangazwa ya kwamba hii janga ambalo ni la COVID-19 limeweza kutuondokea, ni wewe ambaye tutaweza kurudishia shukurani. Tutakuja kwako tukiwa na shukurani zote kutoka kwenye vinanda, kwenye nyimbo na kwenye sauti za vinywa vyetu, tukisema matendo yako kwetu ni ya ajabu. Tunaamini ya kwamba utafanya, kwa sababu hata katika magonjwa mengine kule mbele umeyaponya. Wakati wote tunajiashiria kwako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na tena tumeamini. Amen. Asante. Hatimaye wapendwa, ningelipenda kufunga nikiwakumbusha kwamba majina yangu ni Reverend Moses Macharia Ngotho, na kama ambavyo nimesema hapo kwanza, ama nilivyosema kwanza, kwamba ninahudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Thika Central, na ningelipenda kuwapatia nambari zetu ama jinsi ya kuweza kutufikia, na contact zangu ama nambari yangu ya simu ni 0716 133 706 ama 0716 133 706. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Email ambayo utatupata kwayo ni fgckthika@gmail.com. Tuko na pia nambari ambayo unaweza kuitumia kwa sababu ya kuwasilisha pesa zako, iwe ni sadaka, iwe ni fungu, iwe ni pesa za budget, Iwe ni pesa za Thanksgiving, iwe ni pesa ambazo ungelipenda kupeana kwa kanisa, unaweza kutumia paybill number ambayo ni 942757. Ukienda kwa Lipa na M-Pesa uweke hiyo namba kama paybill, itakuwa umeweza kuwasilisha pesa zako. Ikikuitisha account, tafadhali weka jina lako. Ikishafika kwa ofisi itaweza kurekodiwa kupitia jina lako. Ni vizuri pia niwafahamisha kwamba ofisi yetu tuko katika Equity Plaza, room 202 hapa second floor, na Equity Plaza iko Thika Town hapa Commercial Street, na tumeshikana na ama kupakana na Naivas Supermarket. Tuko opposite ya Naivas Supermarket, hapo ndio ofisi yetu iko. Ningelipenda pia niwatakie mema nikiwajulisha kuhusu survey zetu ya kwamba asubuhi kila Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi tunakuwa na morning devotion ama ibada ya kila mmoja wetu kujipeleka mbele za Bwana asubuhi kuanzia saa 1 na inaendelea mpaka saa 3, wakati ambao tunafunga ibada ile ya kwanza ambayo ni ya morning devotion. Tunaingia katika ibada ya pili ambayo inakuwa ni Bible study ambayo tunaanza saa 3 na tunamalizia saa 4, wakati ambako tunamaliza hiyo Bible study. Na baada ya Bible study tunaingia katika the main service ambayo tunaanza saa 4 na tunafunga saa 6:30, na kuweza kuona ya kwamba tumehitimisha services zetu kama ambavyo inavyostahili. Ningelipenda kuwauliza pia wapendwa wote ambao wanaotusikia, na kwa sababu ya ujumbe ambao tumepokea, ukitaka kutufuata ama kufuata ujumbe wetu utaingia katika YouTube. Tuko na page ambayo tunaita FGCK Thika Central LCA, na ambayo utaenda pale uweze kusubscribe. Na kwa sababu ya wale ambao wanaweza kutufuata katika mitandao ya Facebook, tuwafahamishe ya kwamba Facebook tunakuja hivi karibuni, na tunaomba Mungu wa uzima ya kwamba atuwezeshe, na tunaamini ya kwamba tutaweza kufaulu kwa yote. Hatimaye ndugu zangu na dada zangu, ningelipenda tu niwatakie mema, niwatakie mambo mazuri katika changamoto ambazo tuko kwazo. Niwaambia kwamba Bwana ni pamoja nasi. Tujue ya kwamba msingi wetu ni neno la Bwana, na tukikimbilia katika neno la Bwana maisha yetu yatakuwa salama, kama tu ambavyo neno limetuuliza siku ya leo katika Zaburi 11 laini yake ya 3, je, misingi ya dunia itakapotingizwa, mwenye haki atakuwa wapi? Wenye haki, tafadhali, washirika wetu na kanisa lote kwa jumla, tumkimbilie Bwana, maana yeye ndiye ngome yetu na msingi wetu uliothabiti. Asanteni sana. Mungu wa uzima awabariki, awatende mema, awanyeshee baraka ya ajabu ya baraka zake hata katika wakati ambao ni mgumu. Asante, na Mungu wa uzima awabariki sana. God bless you. God bless you mightily. Amen.